Yes, mambo ni aje na kwaje, karibu tena kwenye Recap na Mando. Of course, leo ni siku ya Jumatano na leo ndo ile siku yetu ile ya kupiga mastori mengi kuhusiana na mambo ya kiburudani na nini, kuhusiana na wasanii wetu wa Bongo Flava. Of course, sisi tumeamua kuwapa airtime, kuwapa muda, kuwapa nafasi ya kuwajadili wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava. Leo kwenye Recap na Mando tuna story kama tatu nne hivi tunataka tuzijadili, kiunaga ubaga, unasema Waswahili. Kiunaga ubaga, yani kiundani kidogo, tupeane mastori. Just tupige story. Unajua ni rahisi sana mkiwa mtaani mnapiga story nini, mnabishana, lakini mimi sasa nabishana na nyie mtandaoni. Yaani mimi niko hapa nabishana na nyie, na nyie tueni mada yenu, tueni maneno yenu, tuzungumze vitu vya kimziki bwana. Tuwasupport wanetu ambao wameamua kujitoa kwa ajili ya kupush huu muziki wa Bongo Flava. Of course leo tuanze na King Kiba, Mfalme Ali Kiba. Of course ana miezi miwili tangu achie Mahaba. Yes, ngoma ambayo inafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Yaani ukinitajia kwa mwaka huu hit song ni Mahaba ya Alikiba. Mahaba ya Alikiba ni ngoma ambayo imefanya poa sana katika kila kona. Ni wimbo ambao kila mmoja anaweza kuusikiliza. Ni wimbo ambao hujachagua yani level, umri, unajua age, kila mtu anaweza kusikiliza kwa sababu ni kitu ambacho kitamgusa kila mmoja. Sasa jana ametease teaser ya wimbo wa On Fire. Wimbo ambao Alikiba amesema ni wimbo wake mpya, ndo anauachia na anauachia leo majira ya saa 8 mchana. Alikiba ni msanii ambaye wanaweza wakaja wasanii wengi wakavuma wakapotea, lakini mwamba yeye yuko pale pale, hataki namba moja kwamba nyie mna bato, mimi namba moja, mimi namba moja. Na okay, mimi nawaangalieni tu, muda wenu utafika, mtavurugana namba moja, namba ngapi, namba ngapi, namba ngapi, ile mwisho wa siku mtakuja kumkuta Alikiba yuko katulia pale pale. Mzee wangu Alikiba yuko kwa muda mrefu sana kwenye hii game. Yaani ukitaja wasanii ambao walikuwa wana hit na Alikiba, akina MB Dogg, akina Malo, akina Zedianto, akina Belle 9, hawa wamekuja wamemkuta Alikiba yupo. Alikiba alikuwa na hit na akina Mr Blue. Wameenda wasanii wengi ambao nimekutajia mfano, wamehit naye, wamefanya ngoma kali, wamefanya ngoma kali naye, lakini wana kwenye mziki kama nilivyosema kwamba kuna kudrop, kuna kushuka kimziki. Wamedrop, wameshuka, wengine wamepotea kwenye mziki, lakini mwamba wanakuja vijana wapya kwenye mziki. Inakuja generation inapita, inakuja generation inapita, inakuja generation inapita, lakini still Alikiba bado yuko pale, ana compete, yani watu wanamcompete na wasanii ambao bado wanafanya vizuri. Mimi nimependa sana formula ya ufanyaji show wa Alikiba. Mara ya mwisho lini umemwona Alikiba anafanya show da? Yaani show yake. Achana na kualikwa labda kama juzi kaenda kwa Mario, na maanisha show official. Hiki kinafanyika kwa wasanii wako. Mfano nitolee mfano, juzi tumeona Davido anafanya show pale Lagos, Nigeria. Lakini mara ya mwisho kumuona Davido anafanya show Nigeria ilikuwa ni lini? Lini umemwona Wizkid anafanya show Lagos? Lini umemwona Burna Boy anafanya show Lagos? Yaani wanakuwa wanapotea wafanye show, watu wanawamiss, wakija kufanya show na kwa babu kubwa sana. Alikiba mara ya mwisho kumuona amefanya show yake Dar es Salaam. Show yake Dar es Salaam 2018. Hii ilikuwa ni funga mwaka na Alikiba. Hii ndio ilikuwa official show ya Alikiba. Alikiba ameachia album yake ya The Only One King. Ameizindua tu, hajaifanyia hata show yoyote kama wasanii wanavyofanya. Akiachia album atafanya show. Ilikuwa ni uzinduzi tu. Lakini show kama show, Alikiba alifanya show Next Door 2018, hajawahi kufanya show mpaka anaenda kufanya show tarehe 20 tena ambaye anaenda kufanya na Ayra Starr. Unaona? Sasa hicho ni kitu ambacho watu wanakuwa na misi sana msanii, sio kuonekana kwenye jukwaa kila muda yani. Kwa mimi naamini Alikiba ni role model wa vijana wengi sana ambao wanatakiwa wajifunze muziki, namna ya kustay kwenye muziki. Nahisi scandals, kiki ni vitu vya msingi sana, ni vitu vizuri sana kwenye muziki, kibiashara na nini. Lakini sijajua Alikiba amewini wapi kwa sababu hafanyi scandal, au huenda kuwepo kwake kwenye mziki muda mrefu labda kwa sababu hafanyi kiki. Au wewe unasemaje? Sijai kuona Alikiba anafanya kiki. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana uwezo wa kubadilika katika kila generation. Vijana wanataka nini?
Wakati husika, na yeye anaenda na ule muda na anatoa ngoma inafanya vizuri kwa huo muda, licha ya kuwa ameshakuwa ni legend na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo ni moja ya wasanii ambao mimi naamini wataendelea kuwepo na tutaendelea kuwaona kwenye huu muziki wa Bongo Flava muda mrefu sana, labda yeye aamue, kwa sababu namna ya uandishi wa mashairi ya Alikiba, namna ya uandishi wa muziki wa Alikiba ni wa tofauti sana. Hapelekwi na upepo. Never. Na unajua vitu vingi ambavyo vinawapoteza watu ni kwa sababu watu wanapenda kwenda na trending. Kitu kikitoka nataka kwenda nacho. Kile kitu kikiisha utaenda na kitu gani? Yeye amestiki kwenye formula yake, amestiki kwenye njia yake, hataki kwenda na upepo. Hataki. Anaweza akatoa kionjo tu ngoma ya kubeng ya kuruka na nini, lakini hataki kwenda na upepo. Sasa ogope hicho kitu sana. Mtu hataki kwenda na trending, lakini anatoa mziki unaenda. Man, angalia ngoma ambazo anaendelea kuzitoa. Katoa Mahaba inafanya vizuri sana. Alitoa album ya Only One King ambayo imefanya vizuri, imetoa hit song mengi kama Utu. Utu ni ngoma ambayo imeenda sana. Licha ya kuandikiwa, licha ya watu kusema iliandikwa au ilisaidiwa kuandikwa na mtu fulani. Huyo mtu angekusaidia kuandika usingefika hapo. Lakini the way mtu atakavyoitengeneza yeye kwa ufundi wake, mtu mwingine ataandika, lakini melodies na nini atakavyoiunda yeye na kuwa hit song ni kitu kingine. Hiyo ni ya kwanza. Lakini akaja kutoa ngoma nyingine ambayo ni Mahaba na inaendelea kufanya vizuri sasa hivi. Mzee, hivyo ni vitu ambavyo vya kuogopa. Wasanii wengi wamezoea wakitoa ngoma zinafanya vizuri kama hit song, huwaga wanafanya remix kuendelea kuizalisha ili endelee kuzungumzika kuzungumzika, asiishi kwenye midomo ya watu. Kitu pekee ambacho mimi huwaga na kiappreciate sana kutoka kwa Alikiba, atatoa ngoma itakuwa hit song, hauwezi kuona remix. Mara ya mwisho kuona remix kutoka kwa Alikiba ilikuwa ni Aje. Aje alifanya remix na MI yule kutoka Nigeria. Alifanya ile remix ya Aje. Last, wewe unajua Aje imetoka mwaka gani? Unajua mwaka uliotoka Aje? Alafu nitajie remix ya Alikiba kwenye ngoma yake ambayo imefanya vizuri. Aje ni hit song mpaka sasa hivi na hit mzee wangu. Ikipigwa popote lazima usisimke, yani ile Aje. Lakini hiyo ndo ngoma pekee ambayo Alikiba alifanyia remix. Sasa labda wewe nikuulize, lini utakuja kusikia Alikiba kadrop kapotea kwenye muziki kwa style hii? Kwa mimi ndo maana nimesema kuna haja ya vijana wengi kujifunza ni namna gani ya kufanya muziki, kustay kwenye game kwa muda mrefu namna hii. Yuko top. Unajua kuna msanii ana stay, atatoa ngoma pap, anatulia, anafanya mambo yake. Yani kwa asilimia kubwa ukiangalia Alikiba anategemea muziki kwenye life yake. Vitu vingine hatuvijui kama kilimo, amesema kwa kilimo na nini. Lakini kwa asilimia kubwa maisha, unajua watu wengine wanafanya biashara alafu anafanya muziki. Mwingine sio anafanya kitu gani kwa sababu anajua muda wangu ushaisha alafu anafanya muziki. Kwa muziki amebaki anafanya tu kwa sababu yeye alikuwa ni msanii mkubwa. Angalia kina Professor Jay ameshakwenda kuwa wabunge, akina Sugu ashakuwa wabunge, lakini anafanya muziki tu, unaelewa vizuri. Lakini Alikiba hajawahi kuondoka kwenye muziki, hajawahi. Anafanya muziki, maisha yake asilimia kubwa anategemea muziki. Unaelewa vizuri? Na still anauamini muziki. Huyo mtu sio wa kitoto mzee wangu, sio mtu poa. Kwa hiyo sharo sana kwa Alikiba, sharo sana mfalme King Kiba. Mimi nahisi una vitu vingi sana vya kuendelea kuprove kwa madogo wengi sana, wakijifunze namna ya kustay kwenye muziki, namna ya kukaa kwenye muziki muda mrefu, utafanya nini? You understand? Unabadilika kwa kila generation itakayokuja. Hicho ni kitu cha kuogopa sana. Sasa hivi vijana wa sasa hivi wanataka nini? Vijana wa sasa hivi wanataka aina fulani ya muziki. Unanielewa? Yaani kuna muziki fulani unahitajika kwa generation ya sasa hivi. Vijana ndo wanautaka. Lakini wewe una uwezo wa kuhandle hiyo hali. Vijana wanataka muziki gani? Mimi nawawekea hiki hapa. Na vijana wakajaa vile vile. Bwana, ilikuja kipindi cha mapiano watu wakasema sasa hivi bila mapiano huwezi kufanya muziki, hufanyi chochote. Sijawahi kuona Alikiba akatoa ngoma ya mapiano, lakini still vijana walipenda muziki wake. Alikiba anaimba muziki wa mahaba bwana. Naelewa mahaba bwana. Vijana wangu, kuna mtu hapendi mahaba bwana. Mahaba ni vitu ambavyo vinaishi kwenye mioyo, kwenye maisha. Maisha ni mapenzi, maisha ni mahaba. Lakini mwamba amesha stiki kwenye aina yake ya muziki, hataki kutolewa kwenye njia kuu. Yeye ana aina yake ya muziki. Fanyeni mama piano, fanyeni sui kwaito, fanyeni sui nini, fanyeni nini. Mimi niko hapa. Na stili vijana wanaupenda muziki wao. Ogopa msanii anabadilika kila generation. Wanakuja wasanii fulani wanaisha, ye yupo. Wanakuja aina fulani ya generation ya wasanii wanaenda, ye yupo. Wanakuja aina fulani ya generation ya wasanii inaisha, yupo. Bwana we.
Shout sana kwa Alikiba, itabidi tupe siri ni namna gani unafanya kuweza kustiki kwenye mziki muda mrefu hivyo mzee wangu.